Cha mlevi huliwa na mgema kama methali hii hudokeza, ingawa haijulikani nani hula cha mgema. Hapa mjini Naivasha utakuwa umekosea ukidhani jumba hili ni la kuhifadhi bidhaa. Ni kiwanda kilichojificha na ndiko kitovu cha kutengeza pombe haramu kwa njia haramu. Mle ndani kulipatikana wafanyikazi hao wakiosha chupa zilizookotwa kutokana na maji machafu kiasi yanayosafirishwa na punda huyu anayefanyishwa kazi ya punda. Kisha baada ya kuchanganya kemikali hatari, pombe hiyo inawekwa kwenye chupa na gundi kutumika kupachika karatasi zenye majina tofauti, kisha kupulizwa ili kukauka, tayari kwa usambazaji.
Malipo mnalipwa pesa ngapi?
120.
Per day. Na mwenyewe huwa anakuja saa ngapi sasa mnalipiwa wapi?
Kuna mwenye huwa anatoa pesa na tunalipwa.
Ukutani kulikuwa na barua ya kuidhinisha biashara pamoja na ile ya kitengo cha kutathmini ubora wa bidhaa. Polisi wanachunguza ikiwa ni za kweli au kama ujanja ulitumika kuvipata. Wafanyikazi 12 walinaswa na boksi 70 kuchukuliwa, huku msako mkali ukiendelezwa kumsaka mmiliki mwajiri wa hapa. Sampuli ya pombe hii itapelekwa kwenye maabara kufanyiwa uchunguzi zaidi wa vipimo vya asidi na kiwango cha athari kwa mtumizi. Takriban miaka 10 iliyopita watu walifariki na wengine wengi kuwa vipofu kutokana na pombe kama hii katika eneo la Mai Mahiu, hatari inayoweza kutokea hasa wakati huu wa mfululizo wa shamra shamra za sherehe. Peter Moss, KTN Leo.